Na mtazamaji, bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika 25 dakika zimesalia kuweza kutimia saa 2 kamili, na moja kwa moja mtazamaji, pasi nimeiweka kwenye guu langu la kumshoto na mtafuta mshambulizi kutoka kule pwani ya Kenya, anajulikana kama Fahima Ramadhani, kati kati mwa kiwanja na ichorosha mmoja nzuri sana pale kwake Fahima Ramadhani. Kama unanipata basi upande wa pili kutoka studio zetu za Mombasa, karibu sana. Hii leo atatuzungumzia kuhusiana jinsi ya kuenzi mila na tamaduni zetu. Umemsikia hapa Mwanaisha ameenzi lugha ya kwao, na wewe pia mtazamaji, enzi mila na tamaduni za kwenu. Fahima Ramadhan, ngoma kwako, twende nalo.
Shukran sana Rashid Mamkondo kutoka Nairobi. Sabal kheri mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba mzima popote pale ulipo, ikiwa leo ni tarehe 11 Ijumaa ya pili mwaka 2024, ni matumaini yangu kwamba mzima popote pale ulipo. Ni furaha iliyoje tunakutana tena hapa ndani ya Mambo Bayana, ambapo tunakujia mubashara kupitia runinga yako ya KBC Channel 1. Vile vile unatupata kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, YouTube na Twitter live at KBC Channel 1. Na mtazamaji, hii leo tumekita kambi katika makavazi ya turathi za Kiswahili, ambapo mada yetu ya leo ni kuhusiana na kuenzi mila, desturi na tamaduni zetu. Je, mimi na wewe mtazamaji tumeutendea haki ama tumetendea haki methali inayosema mwacha mila ni mtumwa na mcheza kwao hutuzwa, ama tumeendelea kuwa watumwa? Na hii leo tunao wageni hapa ambao wanahusiana moja kwa moja katika fani hii, ambao watakuwa wanatuelezea vipi wanahusika katika kudumisha mila na desturi zetu. Mimi nitasalia kuwa Fahima Ramadhan, usibanduke ulipo. Na moja kwa moja mtazamaji, niweze kukaribisha wageni wetu ambao tunaye upande wa pili ambaye naona maridadi kabisa amevaa dera lake la Kiswahili, ambapo ninamkaribisha sana. Karibu sana Bi Amira, mwelezee mtazamaji wewe ni nani na unafanya kitu gani kuhakikisha mila na tamaduni zinadumishwa.
Asante.
Karibuni sana.
Asante Bi Fahima. Hamujambo nyote. Mimi jina langu naitwa Amira Mselem Said. Mimi ni mama niliopenda utamaduni. Mimi nilikuwa na Profesa Ahmed Sheikh Nabahani, ndiye mwanzo ambao tuliokuwa tukifanya utafiti wetu. Yeye akifanya utafiti, mimi namwangalia. Na sasa mimi ndio nimekita kwa utamaduni na utafiti wa Kiswahili au mambo ya Kiswahili, utamaduni wa Kiswahili kwa kila upande.
Mimi ni Muhammad Kitito.
Asante.
Mimi ni mratibu wa taasisi ya turathi ya Shirika la Makumbusho ya Kitaifa Kenya. Hususan tunashughulikia masala yote ya kuhifadhi na kudumisha na kuusambaza utamaduni wa Wakenya wote. Hususan hapa tumejikita zaidi katika utamaduni wa Waswahili na lugha yao. Shukran.
Naam, labda moja kwa moja Bwana Khalid ni kuulize, labda uwafaidishe watazamaji, labda tuna umuhimu gani wa kuenzi na kudumisha tamaduni zetu hapa mkoa wa Pwani haswa?
Kitu kimoja muhimu dadangu Fahima, nataka na Wakenya wote wapate kutambua ni kwamba utamaduni ni kitambulisho chetu. Huwezi kujijua wewe ni nani mpaka ujue na kuufahamu utamaduni wako, kwa sababu utamaduni ni mfumo kamili wa maisha wa mwanadamu kuanzia kuzaliwa mpaka kufa, na namna gani mwanadamu huyu anaingiliana na mazingira yake. Kwa hivyo tunapouenzi na kuuhifadhi na kuuendeleza utamaduni, tunaendeleza utambulisho wetu. Pili, tunaweza kufanya jamii nyingine zitujue sisi ni nani bila ya kuwaiga wao. Na vizazi vinavyokuja vitajifunza namna gani tunavyoishi na namna gani tunavyonasibiana sisi kwa sisi na namna gani tunavyonasibiana na mazingira yetu.
Naam, shukran sana Bwana Kitutu. Labda turudi kwa Bi Amira nikuulize, labda kuasi ama kuhususia utamaduni wetu ama kuasi tamaduni zetu kumeleta madhara mengi kuliko faida. Je, kuna ukweli wowote katika hili swala ama katika hii methali?
Naam, Bi Fahima, tukianza hatutomaliza, lakini kwanza imani zetu zimekuwa chache.
Katika utamaduni wetu imani imekuwa chache katika sisi Waswahili, na katika maanake jumla imani yetu imekuwa chache. Kwanza. Pili, watoto sasa tunavyowalea sio tulivyolewa sisi. Tatu, mtoto ni lile atakalo yeye, hata ukamuoza mtoto. Siku hizi watoto hukuletea, hawendi kuposewa.
Labda ufafanue kidogo, umesema kwamba kuna vile ambavyo watu walikuwa wakilelewa watoto zamani na tofauti na sisi, na labda watoto wamekuwa hawasikilizi wazazi. Je, ni makosa yetu sisi wazazi ama itakuwa ni makosa ya vijana?
Kitu cha kwanza ni umoja hatuna. Zamani watoto wakishaolewa huwa waekwa nyumbani mwanzo, watoto wale watukue zile desturi na utamaduni na vile kuheshimu watu na kuketi na watu. Lakini sasa hakuna hayo. Baba na mama sasa atavaa nguo ambazo yule mtoto akiziona zile nguo na ye ataiga. Je, hapo utamaduni huko?
Hakuna.
Pili, mtoto wa kike atoka yeye yuenda skuli, wewe baba humwangalii yule mtoto wako atarudi saa ngapi. Baba, siseme mama. Mama kazi yake ni kupika na kuangalia wao, lakini sasa twampa jukumu sana mama, ambao zamani Kiswahili mama ni muenzi wa nyumba na wa watoto, na hata kwenda kununua vitu pia mama alikuwa haendi. Sasa utamwona mama nshika kikapu, pumzi zinamshika. Je, utamaduni wetu uko wapi?
Mambo yamebadilika kabisa.
Yamebadilika kabisa.
Naam.
Maharusi yetu waona shida, mtoto amvalishwa veli kisha ateza, badala ile hayatu ukawa na haya. Ndio pale wazee wetu walikuwa wakitusinga, wakitutia liwa, liwa latibu, ukawa ile uso wako hauenuki. Lakini sasa leo utaingia katika hadhara ya harusi, utamwona yule harusi kushinda we.
Naam, shukran sana Bi Amira, tutarudi kwako. Labda nirudi kwa Bwana Khalid hapa nikuulize, je, haya mambo ya kutofuatilia taratibu za labda kitu fulani, labda kuna taratibu ya mkutano. Zamani watu kabla wakutane, labda mtu mzima ndo ataanza kuzungumza, ama kwa mfano taratibu ya kufanya jambo lolote. Siku hizi unaona kuna wamambo wanasema shortcut. Je, umeona limeleta natija gani katika jamii ama limezorotesha kitu fulani kutokana na vitu kutotimia ama vitu kuharibika katikati? Je, kuna ukweli wowote kati ya jambo hilo?
Kuna ukweli. Wajua katika Waswahili ni mtoto aheshimu mtu mzima, na Waswahili wasema mtu mzima huzima hawashi. Kwa hivyo panapokuwa na mtu mzima hapawezi kamwe kutokea mzozo ama mgogoro. Na mgogoro unapotokea, mgogoro ule basi moja kwa moja akisimama yule mtu mzima watamsikiza na watamfuata. Sasa jambo hilo la kukaidi kaida za mambo ya mlahaka na mikutano inafanya Waswahili kwa Waswahili wenyewe wawe na mizozo ya kinyumbani, ya kijamii, na imewafanya Waswahili wenyewe sasa wawe nyuma, maanake hawana mzungumzaji anaweza kusimama akazungumza na wakamsikiza wote.
Naam.
Akisimama fulani, wengine watamwangusha.
Kumekuwa hakuna heshima kabisa.
Hakuna heshima, na vijana hususan sasa ndio hawaheshimu wazee kabisa. Ndio maana jamii ya Kiswahili mpaka sasa inabakia nyuma. Kwa hivyo madhara makubwa ni jamii kutokuwa na umoja wa kuweza kufanya mambo kwa pamoja ya kuendelezana.
Naam. Naam, shukran sana Bwana Khalid. Nirudi kwako bibie, nikuulize tu zamani afya za binadamu ama watu wengi zilikuwa zinaboreka zaidi. Yaani sahihi ukiangalia maisha ya binadamu yamekuwa mafupi kidogo. Na kulingana na utafiti kidogo nimeona kwamba labda kuna vitu ambavyo tunatumia hivi sasa ambavyo zamani wazazi wetu walikuwa hawatumia, ama sisi tumeacha kuvitumia, vinafanya kwamba maisha yetu yanakuwa hayana afya nzuri.
Hayana afya.
Je, kuna ukweli wowote kati ya hivyo na ni vitu gani ambavyo zamani ilikuwa tukitumia siku hizi hatutumii? Labda utuelezee.
Sadakta mwanangu. Hapo sasa ni kitu kimoja. Tuanze kwa mazazi. Utazaa, ukishamaliza kuzaa Ukisha sasa zile tiba za kujitia ndani na nguvu huwa watoto wa sasa hawataki. Kunwa uji, kunwa siki, kuchemsha vifaranga ukatia siki na mafuta hakuna, kupigwa nyungu ukaekewa chini, kukandwa. Watoto wa sasa hawataki mambo haya. Mashendrea, kula mashendrea, hayo hawataki. Ni chakula gani hichi? Hakuna. Cha tatu sasa, yale mambo ambayo waambiwa keti 40 hakuna.
Naam.
Sisi tuenda kwa majini, ambao watu waona majini hakuna, wako. Sasa nakupa mfano, mamako ankuweka siku 40 wakandwa, ankuwekea mkandaji, akukande. Sasa ile kukanda si kwamba akuumiza, akutoa ile damu iliyosangaa ndani ya kizazi. Manake hata ukapawa dawa na wazungu ukapigwa sindano, sasa ile damu ikali ndani ya kizazi ndo kitu cha kwanza cha tuumiza.
Naam, shukran sana kwa pointi hiyo. Labda nirudi tena kwa Bwana Khalid ni umuongezee, na nilikuwa nataka kuambia umuongezee pia, labda ni vitu gani vingine ambavyo vinaweza kufupisha maisha yetu ama tofauti na pale zamani?
Mimi naomba kumuongezea hapo. Mbali na kufupisha kuhusu Amira amesema hawa wanawake, utaona wanawake siku hizi wakizaa wana matumbo makubwa kama vifriji. Kwa sababu gani wanakuwa na matumbo makubwa? Kwa sababu hawafungwi ukaja, na kufungwa ule ukaja ni baada ushafanywa yale yote, wafungwa ukaja baada ya siku 40. Wewe mwanamke wawa kama vile vile na figa yako, kama ni figa 80 inakuwa ni figa ile ile 80.
Haibadiliki.
Na zaidi ya hayo, unapokandwa na mafuta ya bono, mafuta ya simsim, hii ngozi yako dadangu Fahima yawa kama ulizaliwa tena mtoto mdogo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo unapotokeza baada ya kujifungua wazidi kuwa mrembo na kuvutia zaidi. Si siku hizi mtu akishazaa akishatoka maternity utasema ni mwanamke angongwa na gari, sura imeharibika, tumbo
Hana utija
Labda mbali na hilo swala la mazazi ama kuzaa, labda vyombo vyetu vya sasa ama teknolojia imeleta athari yoyote katika maisha yetu, labda maradhi ama kitu kama hicho?
Imeleta dadangu Fahima. Unaona hapa kuna vyungu na vikaango hivi kwa sasa vatengenezwa na ndugu zetu wa Jomvu ambao sisi tuna mlahaka na wao, na hivi vyungu vinapotumiwa kupikia ni vya udongo.
toka zama
Udongo ni vitu asilia, na vinapopikiwa basi yale madini ya kwenye udongo huingia kwenye chakula pia, na chakula kile ikawa na siha nzuri na tamu pia ikawa nzuri.
Naam.
Unaona, kwa hivyo mtu anapotumia hivi kinyume na sufuria ambayo ina chuma ndani yake, pengine ukishakwangura kwangura chuma kile kikiingia mwilini kina kudhuru.
Inaathiri vitu za ndani.
Unaona, tunaathirika bila sisi wenyewe kujua. Mbali nao dadangu Fahima, tuna haya mapankaboi yanayopiga. Naona kuna joto kweli, tunatumia mapankaboi kweli, lakini dadangu Waswahili hutumia hivi vipepeo. Vipepeo hivi aghlabu mara nyingi ni binti ampepea mumewe, na vipepeo hivi upepo wake ni wa wastani, haudhuru, na maneno yake pia yanaathiri mtu na kumfanya atulie roho.
Naam.
Kwa mfano kama hiki kipepeo chasema, ndege apendapo ndipo atuapo.
Ndipo watu wapo. Naam.
Kwa hivyo yule mume anapopepewa na kipepeo kama hiki na haya maneno,
Na anapata ujumbe vile vile.
ujumbe vile vile. Kwa hivyo kwa nini asimpende huyu dada? Kwa nini asimridhishe huyu dada?
Naam.
Kwa hivyo hayo ni mambo machache tu. Kuna mengine pia, na vyakula tunavyokula, namna tunavyovipika, tunatumia mafuta ambayo ni ya kutengenezwa kisasa.
Naam. Naam.
Mafuta haya yana madhara. Naona zamani watu watumia mafuta asilia kutoka kwa wanyama na kutoka kwa hizi mbegu, kama ni simsim, kama ni sunflower, zatumika kisawasawa.
Naam.
Naona kwa hivyo mazingira ya sasa na teknolojia, mbali na kutuletea faida, lakini kuna hasara kubwa.
Naam.
Madawa ya mitishamba ambayo watu walikuwa wakiyapiga avita, sasa haya ndio madawa wamekuja gundua na sayansi kwamba ndio madawa mazuri yasiyodhuru afya ya
na
Afya.
binadamu.
Naam.
Kwa hivyo vitu vingi asilia tulivyoviata vatuletea hasara sasa.
Manake sasa hii mtu akiambiwa chemsha kitu fulani unywe ni dawa, kumbe ni uchungu, siwezi, mambo ya kizamani.
Halafu pia sema waste of time.
Naona kwa sababu kasumba imetiwa kwenye akili zetu kwamba chochote cha kiasili ni cha nyuma nyuma,
Yamepita na wakati
Naam.
nyuma kabisa.
ilhali hivi vya kisasa ndio vyenyewe.
Ndio tena huambiwa bwana, yamepita na wakati hayo, siyawezi kuyafanya. Haya ndio kitu ambacho cha tudhuru.
Naam.
Waona kama hii sasa kuketi 40 oketi 20, lakini wapa wa uji wanwa. Na zamani ulikuwa ukishaingia hakuna maji haya ya kunywa. Maji ya zimda unaopawa, maji ya
Ubani haya ambayo yatiwa kwenye mtungi.
ubani unaopawa.
Labda nirudi kwako Bi Amira, nikuulize tu, labda kuna mila ambazo wazee wetu walikuwa wakizifata, lakini kuna mila nyingine zinaleta utata kidogo.
Nilikuwa nitakaleta huo utungu.
Sasa sisi vijana tunaweza sema zinaleta utata. Kwa mfano ulio hai nikupatie, labda kuna mila fulani, mama mkwe haruhusiwi kumpa mkono mkwe wake, ama haruhusiwi kulala katika nyumba ya kwa kina mke wake. Labda hata kikwetu kwa mfano, labda mke wake amezaa, nataka kwenda kukaa naye labda ile kumsaidia, lakini haruhusiwi kulingana na mila zao. Je, kuna haja ya kuzipiga msasa ama kuzirekebisha ama kuzipiga teke mila za zamani, baadhi ya mila za zamani?
Mimi jambo hilo namwatia Khalid, maanake nikisema itaniletea matata.
Naam.
Khalid, zungumza wewe.
Naam, Bwana Khalid.
Kuna baadhi ya mila hao si Waswahili.
Si Waswahili.
Manake Mswahili ana mfano kama mama mkwe akija kwangu hawezi kukalia kitanda changu, wanaelewa?
Naruhusiwa kitanda. Naam.
Manake kitanda kile kina maana yake, hatufai kuzungumza hapa, naona.
Naam.
Lakini kuingia chumbani kwangu waweza kuingia.
Naam.
Pia Kiswahili hawezi, mipaka yake huwezi kuingia kwa mkweo,
Kuna mipaka kwa mkweo ndio. Lakini kuhusu kupiana mkono kwa Waswahili ama kupana mkono kwa Waswahili haiwezekani, maanake Uswahili umeingiliana Uislamu, na Muislamu hufai kumpa mwanamke yoyote ambaye ni maharimu yako kumuoa ambaye za kumuoa, tuelewana?
haifai. Muislamu waweza kumwoa
Kwa mfano kuna mila ambazo kwenye Waswahili pia sasa hivi watu hawazifuati. Kwa mfano zamani mwanamume alikuwa lazima pia atumie leso ama kanga katika time yake ya kubalehe. Siku hizi kijana kumwona na kanga imekuwa yani ni kama nightmare, Wamombo wanasema. Sasa tunaweza kurekebisha ama ni muhimu kupiga msasa baadhi ya mila ama mnasemaje?
si hapo. Sasa hayo nkwambiao, mwanamume au ukisema mwanamume azunguke na leso haifai kwa Kiswahili. Mwanamume leso yake ataka kwenye kitanda yeye na mkewe, ambaye iwachukua leso ni mwanamke, si zile ambazo alalia na mumeo.
Na wakati ambao kijana amebalehe anavaa kanga labda kuashiria kwamba mimi nishavuka.
Nishakuwa mkubwa hapo sasa.
Siku hizi vijana hawafanyi mambo haya.
Hapo sasa ukiwa unkwenda kwa somo, manake watu hawataki wasomo kuwafundisha, ati wamfundishwa wapi? Sukuli. Skuli haifundishi kitu bwana. Sasa akishatoka pale kwa somo, ile somo wake humpa nguo mbili, gora mbili, moja ya kuswalia, moja ya kuingia kwenye meko na moja ya kulalia. Umefahamu eh? Sasa pia umeambiwa unapomwona Khalid yuingia nyumbani usifunge kibobwe. Umenifahamu? Kibobwe ni kufunga hapa chini hapa, ukaonesha ile fashion yako ya kuwa mimi nina bore. Haufai. Babako ankuja tukua leso mbili, moja chini moja juu. Heshima ya kikwetu. Leo utakuja muona mwanamke mtoto wa kike amevaa leso mbele za watu, wewe mama wasikia kusisimkwa.
Leso moja Amira, si amvaa leso. Mimi nishaona mwanamke amvaa leso moja tena, mashallah, alikuwa kwa ameumbwa akaumbika, yuatembea watu wote wamwangalia yeye,
Maja La haula wala quwwata.
Inakuwa ni aibu kwa wazazi wake.
tena hadharani.
Sana na aibu kwetu, manake urongo utakapomwona mwana mwenzio ampotoka, wewe pia wafili wajisikia katika mwili waumia.
Naam. Naam, shukran sana. Labda nirudi kwako Bwana Khalid. Sasa hivi kuna ulimwengu wa utandawazi, tunatumia mitandao ya kijamii.
Naam.
Labda unaona kuna vile ambavyo watu wanaweza kutumia mitandao ya kijamii kuelimisha jamii kuhusiana na mila na tamaduni zetu, na labda ina nafasi gani, na je inatekeleza hilo?
Hakika unajua utandawazi ni kama kisu cha kukata huku na huku, ama kisu cha kukata kuwili. Utandawazi ama hizi mitandao ya kijamii inaweza kujenga na inaweza kubomoa.
Mitandao ya kijamii.
Naam.
Mimi katika taasisi yangu tunatumia mitandao ya kijamii kusambaza utamaduni wa Waswahili.
Naam.
Na kuna dada mmoja ambaye yuko Marekani huyu aitwa Chizuga nadhani. Huyu dada Chizondo, huyu dada anaitumia mitandao ile kusambaza Uswahili kwa njia ya ucheshi vizuri sana.
Bichizondo. Naam.
Kwa hivyo yeye ni mfano mmoja wa mtu ambaye anajua namna gani tunaweza kutumia vyombo hivi kusambaza utamaduni.
Utamaduni.
Naona mbali na hayo kuna wanawake mbalimbali ambao wanapaka watu hina hutumia vyombo vile kutangaza biashara zao za hina.
Naam.
Lengo lao ni biashara ndiyo, lakini vile vile pia wanasambaza utamaduni wa hina kwa jamii mbalimbali za watu duniani.
Dunia.
Na wakija wale wageni, ima ni wazungu ama ndugu zetu kutoka bara, wanapochorwa basi tuendeleze utamaduni. Akifika bara na yeye akionyesha ile hina yake, na yule anaiona yuitamani, wakija waulize mpaka wapi. Kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine wanasambaza utamaduni wa hina, ima kwa kujua ama kwa kutojua.
Na vile vile pia vinaingizia kipato hapo kwa hapo.
Hapo kwa hapo.
Naam.
Naam.
Kisha
Bi Amira, nirudi kwako, labda nikuulize, sherehe za zamani zilikuwa zina shamra shamra.
naam.
Utapata sherehe kabla ianze, kwa mfano ni ndoa, kuna kifungua jamvi, sijui kifungua mkeka, kuna mangoma. Siku hizi sherehe zetu zimekosa ladha kabisa. Je, unazungumziaje juu ya hili? Ni kwamba watu wameboeka na zile za zamani ama ni kitu gani?
Hapana, hawakuboeka, ni watoto hawaelewi wala hawazijui tena. Sasa zamani tulikuwa tukiweka misondo, mavumo, tukijipigia wenyewe. Mtoto ashaposwa saa 10 ile wanawale atapiga ngoma, wateze wanini ili kuketi na yule mwenzi wao wateke na nini asije. Manake zamani ukishaanza kuposwa waingizwa ndani, washapawa na pazia yako na mwenye kukusinga akutie liwa, akutie sandali, akutie makuta, akusinge kama kawaida mpaka siku mume mwenyewe waja hapo, watakusingwa unkuwa kama kinanda, malaika mweke kando.
Lakini siku hizi ni buburu.
Siku hizi afadhali nalisikia liwa, lakini sisikii sandali, binti dhahabu, sisikii yaitwaje ile nyingine, maua maulidi yale pia yana hisia zake, kuna rozi. Maanake kila kitu katika Uswahili kina maana yake. Shabu.
Na tunakosea wapi labda? Kwa nini hivi vitu sasa hivi havitekelezwi?
Sasa sikiza nikwambie, makosea nini nyinyi? Ile shabu ikiwa una kikapwa, wanuka kikwapa, ile huogea ukajisugua pamoja na nini na ndimu. Sasa watoto wa sasa ukimwambia hivyo atakwambia ngoja nenda zangu katafute dawa ambayo itaweza kunitoa ile ukudu.
Tafuta rolon.
Rolon na maperfume yale.
Intoe. Lakini hakuna kitu ambacho kiko hakuna katika Uswahili.
Naam.
Kila kitu katika Uswahili kina utamaduni wake.
Mimi nikiongeza kidogo tu kwamba Mswahili utamaduni wake ni mfumo kamili wa maisha, na kila anachokifanya kina tija na faida kubwa ndani yake, wala hakina madhara, kuanzia kuzaliwa mpaka kufa.
Maisha.
Pia namna anavyokufa Mswahili na kuzikwa pia ina maana na inaingiliana na mazingira na kuhifadhi mazingira.
Tofauti. Kabisa, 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 kabisa.
Naam.
Labda nirudi kwako Bwana Khalid nikuulize, vijana wa sasa wamekuwa hawataki kabisa kufata, wanasema ni mambo ya zamani. Je, mwenye makosa ama wakulaumiwa kati ya hili ni nani? Ni jamii ama ni wazazi wetu sisi?
Hapa sitataka kulaumu mtu yoyote, nitataka kueleza hali halisia. Hali halisia ni kwamba wazee wenyewe wakati wa kuwafundisha watoto wao utamaduni hawana.
Hawana.
Naona pili, watoto wenyewe wakati wa kufunzwa ule utamaduni pia hawana, kwa sababu ya mfumo wa elimu na mfumo wa maisha. Alafu tatu, kuna mambo ya kisasa ambayo yameingia, yamekuwa ni mepesi na rahisi zaidi. Kwa mfano dadangu, kupika na chungu uwashe makaa ni kazi kubwa sana. Watu watumia rice cooker, anaweka mtele kwenye rice cooker, iwawasha, iwapika, mambo yako tayari. Kwa hivyo hali ya maisha pia Umefanya mambo yabadilishe utamaduni.
Na labda kwa haraka haraka tu tukimalizia, na muda umetupa kisogo, labda tuna wito gani kwa serikali kuhakikisha kwamba tunadumisha mila na tamaduni zetu hapa?
Mimi nitasema tu kwamba ni muhimu kutambua wana utamaduni kama Bi Amira ili wawatambue. Amepata tuzo juzi, lakini haitoshi, ana maisha na wapate mapeni ya kuweza kuendeleza utamaduni. Alafu pili ni kwamba lazima hizi sherehe za kitamaduni zidumishwe na serikali isimamie sherehe hizi kwa kikamilifu. Tatu na mwisho ni kwamba shuleni ni muhimu tamaduni hizi zifunzwe, ingawa si kwa njia rasmi, lakini kuwe na vikao mbalimbali vya kuweza kuwafunza watoto kuhusu utamaduni wao, wajitambue kwamba wao ni Waafrika, ni Wakenya, watoka jamii fulani. Shida kubwa naongezea, nikiwa Marekani, tumeona wale ndugu zetu wa Kiafrika kule wa Marekani wana tatizo la utambulisho, ndio ambalo linawafanya wao wateseke kwa sababu hawajijui wao ni nani wala utamaduni wao ni gani.
Naam.
Shukran.
Labda tu kama hapa tulipo ni makavazi ya turathi zetu za Kiswahili, labda unachangia vipi kwa njia moja ama nyingine kudumisha mila? Je, watoto wa shule wanazuru maeneo haya ama ni watu wa mbali, ama inasaidia vipi jamii yetu kuhakikisha kwamba mila na tamaduni zetu zinadumishwa?
Hapa hakika unapomwona Bi Amira huyu ndio mkufunzi wetu anayekuja kuwafunza wanafunzi wanaokuja kuhudhuria hapa, wanafunzi wa chekechea mpaka wa vyuo vikuu. Pili, tuna mafunzo ya kushona mavazi ya Kiswahili. Tatu, tuna chuo cha kufunza namna ya kuchonga. Naona kutengeneza samani kama hizi na kuzisuka na kuchonga ni hapa hapa. Na hatufunzi tu wanafunzi wetu ama watu wetu wa kutoka nchini Kenya, bali watu kutoka janibu mbalimbali. Alafu nne ni kwamba utaona dadangu kwamba kuna hina zinazochorwa. Kuna watu wanakuja hapa tuwafundisha. Unaona michoro kama ile ambayo tuko nayo hapa ya wanaita Islamic calligraphy. Pia tunafundisha vijana kuchora, kutengeza vidau na kadhalika, ili vijana wapate kujua utamaduni wao. Na mbali na hayo, lugha inavyotakikana kuzungumzwa na kuandikwa ndipo tunavyowafundisha namna ya kutamba hadithi. Bi Amira kutamba hadithi, alhamdulillah. Naona hadithi tamu tamu. Shukran.
Naam, shukran sana, shukran sana kwa kufika eneo hili siku ya leo na kutufundisha ama kutuelimisha mambo mawili matatu kuhusiana na tamaduni zetu. Na mtazamaji, hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho, na hapa tumefikia tamati katika kipindi hiki chetu cha Mambo Bayana, ambapo natumai kuanzia leo utaweza kudumisha ama kufuatilia mila zetu na tamaduni zetu, na tutaacha kuwa watumwa. Mtazamaji, mimi na wewe tutakutana tena wiki ijayo wasaa kama huu. Hadi wakati huo, na kutakia utazamaji mwema. Kwako Rashid.